Vitu vinatafutwa. Mimi nitakueleza pasipo pesa pesa jicho langu. Nitakueleza kwamba vitu vinatafutwa. Tafuta vitu utavipata. Tafuta vitu na kuvitafuta ndio kazi. Sasa inabidi unamuhusisha Mungu kwa kile ambacho unakitafuta basi. Alafu baadaye mambo yatajipa. Haijalishi kama wewe ni simba au swara. Jua linapochomoza lazima uwe mbioni. Mimi ninakueleza chemsha bongo ndio hiyo. Chemsha bongo ya siku ya leo ndio hiyo. Najua watu wengine huwa wanaona kwamba maisha lazima yakuwe tu vile yanavyokuwa. Hamna. Haijalishi kama wewe ni simba, haijalishi kama wewe ni swara. Haijalishi kama wewe ni simba, haijalishi kama wewe ni swara. Haijalishi kama wewe ni simba au wewe ni swara, jua linapochomoza lazima uwe mbioni. Chemsha bongo ya siku ya leo ndio namna hiyo. Uko tu mbioni. Wewe ni simba utakuwa mbioni. Wewe ni swara uko mbioni. Simba akisimama atakosa mawindo yake, kukosa chakula na hatimaye kufa. Simba akisimama aseme bwana mimi sikimbii, atakosa chakula ambayo ni mawindo na hatimaye atakufa kwa njaa. Swara akisimama anaweza kupoteza uhai wake mara moja kwa kushambuliwa na simba. Ujanja ni wote kuendelea kukimbia, kwani kukosa hatua moja ni hatari. Ujanja tu hapa ni kila mtu kuendelea kukimbia. Na ndio maana nimesema jua linavyochomoza simba na swara wako mbioni. Wewe sijui wewe uko mbioni ama basi wewe umechoka. Na ukichoka basi kuna jambazi anaitwa umaskini, atakupiga sana ngeta, atakupiga kumbo. Hana ujanja pia naye, ako mbioni. Hii methali inanifundisha somo muhimu sana. Somo muhimu sana hii methali katika maisha ambayo nimeishi. Huna uchaguzi wa kusimama au kukata tamaa. Ili kufanikisha ndoto zako, lazima uendelee kusonga mbele bila kujali changamoto. Changamoto inakuwa ni kama mbolea, inakuja kuweka top dressing kwenye hiyo ndoto yako. Maisha ni yenye changamoto kila siku. Wenye nguvu hawana uhakika wa mafanikio bila bidii, na wale wenye nafasi ya chini hawana budi kuwa makini kila wakati. Kwa sababu leo tajiri aliamka saa 8, wewe unaamka saa hii na huna mpango. Tajiri aliamka saa 8, saa 7 tajiri hana usingizi, anapiga mahesabu akicalculate vile kunakaa ya closing stock yake na opening stock kama ni mfanyabiashara. Tajiri amecalculate vile wafanyakazi ambao ni wazembe na anataka kuwafuta kazi na asemi. Wale ambao wanacheza kazini na anawalipa mshahara. Tajiri aliamka saa 8 kufikiria wewe. Wewe unalala. Imagine yeye ako na hiyo kampuni na ako na pesa, anaendesha magari makubwa, anaishi vizuri. Ameamka mapema kufikiria vile atakufuta kazi. Na wewe unalala. Wewe unalala tu. Yeah? Utaamuka sasa kidogo, yeye alishafika kazini, unasema jam jam jam. Maisha ni yenye changamoto sana. Wenye nguvu hawana uhakika wa mafanikio bila bidii. Lazima wachape bidii. Na wenye nafasi ya chini, wadhaifu wale, hawana budi kuwa makini sana kila wakati. Tunahitaji udhubutu, tunahitaji subira na kuendelea kuchukua hatua. Ndizo siri za mafanikio na kufanikisha ndoto zetu. Usiridhike na kusimama. Kila siku endelea kukimbia kufukuzia ndoto zako. Mimi nakutakia ushindi mkubwa katika hilo. Nakutakia ushindi mkubwa sana. Na najua siku moja utakuja sema kwamba hakika ulizungumza kwa njia fulani sana na nilikupokea sana kwa makini. Na hiyo ndio chemsha bongo ya siku ya leo.